Mambo.
Fresh kabisa, karibu tukuhudumie mteja.
Samahani, simu yangu inasumbua upande wa mtandao.
Mtandao yani.
Yeah.
Inafanyaje yani inasumbua sumbua?
Nikipigiwa sipatikani.
Patikana.
Sometimes SMS zinagoma.
Na simu imewaka upatikani.
Eh. Lakini kaka, samahani, mimi najua nyie mna dili nyingi hivi ambao mnauza line, mtakuwa na connection na baadhi ya watu ambao wanahitaji simu. Mimi na simu yangu kubwa ya iPhone nauza. Vipi, unaweza kunifanyia mchongo?
Imeisha. Yaani iko wapi unayo?
Sijatembea nayo kwa sasa hivi. Na hii ni simu nzuri. Nimesahau nyumbani, ila ukihitaji au ukimpata mtu muda wote mimi nipo.
Niachie namba yako kabisa.
Ah, okay, sawa. Hii hapo isave, unaweza ukanipigia.
Ngoja nipige tu. Hivyo usema upatikani kumbe.
Eh, network inasumbua huko.
Kwani kusevie chapo hapo. Una hela lakini mama.
Na hela, wewe angalia tu simu yangu tatizo liko wapi nipatikane.
Karibu mwanangu.
Ah, fresh mwanangu, naweza nikapata line ya chuo, line ya chuo
Laini zipo mwanangu. Ah, laini zipo mwanangu, zipo za kumwaga tu. Laini ya chuo?
4G
Zipo zinauzwa shilingi 5,000 moja.
5,000.
Zinauzwa.
Sema nini? Sikia, tuachane na line kwanza. Naweza nikapata simu, dili ya simu nikanunua used
Simu baba, simu iko baba. Kuna bonge la simu liko inauzwa. Kuna sister moja hivi.
iPhone. iPhone, mimi nataka iPhone.
Iko macho matatu, macho matatu, simu iPhone macho moja mbili tatu.
Waya, sio poa. Kwa shilingi ngapi?
600,000 tu mfano.
Hamna bana, 600,000 vipi? 600,000 na mzigo.
Umeiona, umeona kwanza mzigo, bora kitu macho matatu baba.
Wewe punguza bei, bei ya mwisho poa, fanya punguza bei poa.
Kila siku watu wanasema wanaita macho matatu, macho matatu.
Fanya hivi, bei ya mwisho shilingi ngapi?
Aise, karibu hapo.
Fanya 300,000, 300,000 bila ubabaishi. 300,000 fresh.
Fanya watano basi.
Hapana, fanya 300,000. 300,000 tuondoke sasa hivi, yani sasa hivi. Mimi nusu natoa nini fresh.
Basi haina shida, kwani wasiliane na huyo sister.
Haina noma, fanya mawasiliano tuamshe sasa hivi. Kwa mwanangu vipi sasa kuhusu line?
Oh, maskini, kuna
Nataka kumpigia.
Kwa mwanangu line vipi wewe?
ya, sasa mteja nimeshampata wa hicho kisimu. Wewe nielekeze tu mtaa, mimi naibuka hapo. Ah, utafika leo huko? Okay. Basi haina shida, haina shida. Sisi mimi sasa hivi natoka naye hapa, yuko hapa, yuko hapa. Nakuja naye basi. Haina shida, haina shida. Wewe subiri hapo hapo yani. Aya.
Na kingine ukifanikisha hamna noma.
Juma ngapi nitakushtua?
Vipi babu?
Tuanze tukachukue chombo baba.
Okay, poa.
Ah, poa, hamna noma mwana.
Uhakika baba.
Kwa mwanangu wewe.
Fresh fresh mwana.
Halo. Tuko hapa, ulisema tutakutana kibanda siki cha blue blue kina mabati mabati, ni hapa, si nyuma si mbele.
Bia fanya haraka babu.
Haraka kidogo.
Bia fanya haraka bana.
Ila babu, unajua nyie watoto wa chuo, ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja.
Sasa yuko wapi? Huyu mtu mwenyewe yuko wapi? Ah, mtu mwenyewe yuko wapi?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua hiyo hela, mimi najua tuna 300,000 cash na ushatoa hela 10,000. Sasa ngoja nikwambie.
Tumeshakubaliana biashara ni nini kwani?
Hiyo hela ungenunua hata kuku babu ufuge, unajua.
Wewe tumekubaliana ni
Niambie madam.
Sasa
Fresh.
mambo fresh.
kwa vipi?
Shikaji ndio huyu hapa sasa, tumekuja tukicheki kwanza kile kitu ulichoniambia ambacho unakiuza. Shikaji kaja yuko fresh yani vizuri.
Ndio huyo.
Simu iko. Ndio huyu hapa kaja na hela kabisa.
Kuna mtu ameshachukua simu.
Ah, babu unaona sema masiara hayo.
Ngoja kwanza, anayo.
Masiara hayo.
Sikiliza kwanza sasa. Imekuwaje kwanza? Unasemaje?
Kuna mtu amechukua simu asubuhi ya leo.
Madam,
Nafanyaje? Kuna mtu asubuhi amekuja amechukua simu. Tena hela nzuri tu.
Sijui jamaa ataniua huyu. Sasa wewe
Wewe umeona gharama nilizozitumia mwenyewe umeshaziona. Haya, huyu kashasema simu ka wewe ulikuwa wasiliana nyinyi madalali, unajua nyinyi mnazinguaga nyinyi rafiki yangu.
nimepiga simu na ulikuwepo pale. Sema sisi wenyewe tumechelewa, tumetembea sana.
So unapiga simu kwa nini sasa wewe hujamuuliza? Wewe hujamuuliza. Sasa tumetembea sana gharama katumia nani sasa gharama tumetembea sana sawa. Gharama
Yaani muda sio
Sasa ule
katumia.
mrefu simu imechukuliwa.
muda tungekuja na bajaji mpaka hapa, si tungeiwahi hiyo simu.
Unaona mambo yako. Tumepanda bajaji, tumepanda gari.
Mimi kuna kazi nafanya hapo ndani.
Sawa.
Kosa inakuwaje mwanangu? Mbona inabidi unilipe sasa basi gharama basi sawa gharama.
Mwanangu mimi basi hata na kitu basi hapa.
Macho matatu. Wewe mwenyewe nilikuwa naongea na bro pale, unajua mwenyewe umesema sijui nini na nini, macho matatu yapo hayo. Hapo ndo hela yangu yananilia msosi mwanangu inakuwaje?
Sasa sijui tufanyaje, unajua.
Sio utafanyaje? Yaani wewe unachotakiwa kufanya sasa hivi hapa. Unabidi unirudishie hata gharama mwanangu. Mimi nakulaje sasa kesho? Yaani huyo jamaa bana.
Sister ashanichanganya unajua.
Changanya wapi? Ulikuwa hujui unafanyaje biashara wewe uko hujui rafiki yangu, mbona sikuelewi? Wewe ulikuwa ufahamu.
Basi ina shida, mimi mwanangu mimi nitakulipa. Sasa tufanye kitu kimoja. Mimi hapa hela keshi sina mfukoni. Sawa?
Sasa unakesha haya sasa tunafanyaje sasa?
Mimi na hela kwenye simu mwanangu. Sasa tufanye kitu kimoja. Twende turudi taratibu, tunatembea tukifika sehemu.
Turudi tena taratibu, tutembee tena.
Sasa mwanangu tunapaa basi, una mbawa waweza kutoka hapo.
Wewe nipe, sikiza basi, wewe nipe gharama zangu, mimi nitapanda, kila mmoja aondoke kivyake.
Basi twende tukatafute duka ambayo inatoa huduma za kipesa, tutoe hela tuachane.
Mimi nishachoka lakini kutembea. Ni wewe ukifika wewe uende ukatoe. Kuona nikuta wapi sasa na mimi wewe ukatoe hela basi unipe mimi niondoke.
Ai ni mama tu nitafute duka.
Hapo nilipo na njaa, wewe mwenyewe unatembea unakula kula.